Karibu tena, tuelekee mahakamani ambapo maafisa sita wa polisi waliohusishwa na mauaji ya ndugu wawili eneo la Kianjokoma, kaunti ya Embu, wamekanusha mashtaka ya mauaji na sasa watasalia rumande kwa siku 20 zaidi. Katika kikao cha mahakama kilichosheheni vitimbi vya kisheria, jaji wa mahakama kuu Daniel Ogembo aliamuru washukiwa hao kuzuiliwa hadi tarehe 22 mwezi huu watakapowasilishwa tena kujua hatma ya iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Hassan Mugambi na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Mbele ya jaji wa mahakama kuu Daniel Ogembo, washukiwa sita wa mauaji ya Benson Ndwiga na kakake Emmanuel Ndwiga katika eneo la Kianjokoma, kaunti ya Embu walikanusha mashtaka dhidi yao.
Jointly murdered Benson Njiru Ndwiga. First accused, true or not? Second accused? Not true. Third?
Not true, Your Honor.
Fourth?
Not true, my lord.
Fifth?
Not true, Your Honor.
Mashtaka yao yakitanguliwa na sarakasi zilizoonekana mahakamani. Washukiwa hao waliteua mawakili wapya hata baada ya serikali kuwakabidhi mawakili hapo jana. Hatua ya kuwakabidhi mawakili hapo jana ilijiri baada ya mawakili wao Cliff Ombeta na Danstan Omari kujiondoa katika kesi hiyo siku ya Jumanne.
Apply, Your Lordship, that you discharge me from representing the sixth accused person.
Mmoja baada ya mwingine, mawakili wa serikali wakawasilisha ombi la kujiondoa huku mmoja wao akifutwa na mteja wake mbele ya adinasi. Danstan Omari akijipata tena akiwa anaongoza kikosi cha mawakili wanaowakilisha maafisa sita wa polisi washukiwa wa mauaji ya ndugu wa Kianjokoma. Juhudi za Omari kuahirisha mashtaka hii leo zikipigwa mpini na Jaji Ogembo aliyeamuru mashtaka yaendelee.
May I listen, Mr. Omari? Why should I not take plea? Because of the just you want to challenge the plea. That's it.
To address the issues preliminary to plea taking.
Counsel are using the court process to delay justice. And we are being taken round in circles.
As far as we are concerned as IPOA, it is complete investigation with sufficient evidence to charge. And therefore, on our part, it should just proceed.
So there are some
Issue of inquest, my lord, is when circumstances are not clear.
Wakili wa familia ya waathiriwa na rais wa chama cha mawakili nchini Nelson Havi akimkosoa Omari kwa kujaribu kuwanyima haki waathiriwa, huku Omari akisisitiza kuwa pia washukiwa wana haki.
Lord, do not permit the six to ridicule the judicial process. And it's been done the whole day on camera. I feel ashamed to be a lawyer.
Upande wa washtakiwa pia uliwasilisha ombi la dhamana lililopingwa vikali na upande wa mashtaka. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 22 mwezi huu.
Canon Gichangi.
Ndugu wawili wa Kianjokoma, Benson Ndwiga na kakake Emmanuel Ndwiga, walipatikana katika makafani ya hospitali kuu ya Embu baada ya kuonekana mwisho wakiwa wanakamatwa na polisi kwa madai ya kukiuka kafyu Agosti mosi mwaka huu. Maafisa hao sita watasalia kizuizini katika gereza la wanawake la Langata na lile la Industrial Area hapa jijini Nairobi hadi tarehe 22 mwezi huu ambapo watawasilishwa tena mahakamani kutambua iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la, kesi hiyo inavyoendelea. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.